Na nimekuja kama mwakilishi wa Mohamed Mustafa Yusuf Ali. Mimi katika hili swala, Mohamed amesafiri kidogo kwa sababu hizi taarifa zilipatikana jana usiku na alikuwa tayari na safari.
Yeye yuko wapi Mohamed? Ndio.
Kwa Mohamed ameshindwa kufika, na kiuhalisia wakili wake anamwakilisha sasa hivi naye yuko mbali, kwa hiyo ameniomba mimi nije kwa kuwa nalifahamu hili swala. Swala hili mimi nilikuwa namwakilisha Mohamed hapo nyuma na mpaka sasa hivi nalifahamu, nimelifanyia kazi, na mwanzo wake ni kama alivyoeleza dada Alice kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja, Mohamed alinunua hii nyumba mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula ambaye ni mume wa dada Alice, na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka, na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba, mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara tano au saba. Kuna kati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu nadhani anaitwa Deli na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua, lakini upande mwingine kuna watu ambao bado wako ndani.